Crazy Rocket now available on PMBet.
Nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa. Lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani, na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humu ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi. Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa. Lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Aya mwanangu twende Bukoba, Mpanzu utamuona, unasema twende Bukoba. Aya nasema twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Aya nasema twende Bukoba, Ahmed Ali twende Bukoba, wewe twende Bukoba. Aya mwanangu twende Bukoba, mama twende Bukoba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza